Moja mkikuja kunishika, mkuwa na mimi makini sana. Hiyo nawaonya, msifikirie ni jokes. Mkueni na mimi makini. Hiyo kunitisha, mnanitishanga, MUNANIWEKEA BUNDUKI KWA MATAKO. Naomba sisi kama jamii ya Mulembe, ukienda Ukambani wako na Kalonzo na wako na Wiper. Na Wiper ina perform kule Ukambani.
Very good.
Ukienda huku Mount Kenya walikuwa na Uhuru Kenyatta na chama inaitwa Jubilee, na Jubilee ndio ilikuwa inasema kule Mount Kenya.
Yes.
Ukirudi Nyanza ambapo baba yetu Raila Amolo Odinga, my president, anatoka, ni ODM na inafanya kazi vizuri kule Nyanza.
Yes. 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 Na kuna party yake ya ODM.
Sisi kama Waluhya tunaomba, mimi naambia hawa viongozi, na kama nyinyi mtashinda kuunganisha Waluhya, msinione mimi ni mchache.
So wale wameungana.
Mimi nataka nionye hawa viongozi wetu, kuanzia kwa Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi na Atwoli. Mimi saa hii nang'ang'ana kutafuta mambo ya masomo. Please, nataka nipeane hii information wajue. Mimi saa hii kama Nuru Okanga nang'ang'ana na Mungu atanijalia. Nataka viongozi wote wakae pamoja, wavunje hizo vyama zao zenye hata hazinange MCA. Watengeneze chama moja ambayo itaenda kurule Western na ikuwe na nguvu, na tupate party leader mmoja in Western.
Hiyo party itwe ODM Nyanza.
Ngoja na nikeni tafadhali, please,
ODM Nyanza.
please. Sisi tunaongea mambo ya Western.
Si ndio nasema hiyo party yenu.
Nikikuja kwa mambo ya Nyanza utaongea kwa mambo ya Nyanza.
Nimekuambia tu hiyo party yenu muite ODM Nyanza.
Aya, nyamaza Ken, Ken nyamaza. Mimi naambia viongozi wa Western wote, kuanzia kwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mudavadi, Wetangula, Atwoli, mmefanya biashara na kura yetu vya kutosha.
ODM Nyanza.
Atwoli ni kiongozi.
Si ni kiongozi wa koti, yeye ndiye alituletea huyu mjinga anaitwa Musalia Mudavadi. Kwani nani alileta Musalia?
Alafu unamuita kiongozi sasa.
Kwa sahi ni kiongozi. Atwoli ni kiongozi kwa sahi kwa sababu ako juu yangu. Siwezi toshana na yeye kipesa, kitumbo, kuoa. Ako na bibi wanne, mimi niko na mmoja. Ako na pesa, mimi sina pesa, ndio natafuta. Ni kiongozi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie jamii ya Mulembe ya kwamba sisi tuko na numbers. Hizi ndio namba 2 katika nchi yetu ya Kenya, ambapo tukiunda chama moja ikuwe strong, kama tumesema ni Oparanya, akuwa Oparanya mbele na tumupatie nguvu sisi kama vijana. Tukienda kwa hiyo table, tunaenda kama jamii ya Waluhya, ambapo chama ni moja na government wetu atakuwa mmoja. Lakini hii tabia tuko nayo, Wajackoyah anataka president, Oparanya anataka president, Eugene Wamalwa anataka president. Kaunti moja iko na vinara 10. Angalia kule Ukambani, Kalonzo ndio kusema Ukambani. Tunataka Western Waluhya, wale viongozi ambao wako hapo juu. Msipofanya hivyo, mimi Nuru Okanga nitawaonyesha cha mtema kuni. Nitawaonyesha mimi ni nani. Hata kama sina pesa na mnanidharau, my friend, mimi nitawaonyesha naweza unganisha Waluhya bila pesa na bila kitu yoyote. Kwa sababu sisi kama Waluhya tumepigwa, tunakuwa kama mpira. Inafungwa kwa goli ile, inakuja inafungwa kwa goli ile. Hiyo tabia sisi kama Waluhya hatutaki. Tunataka Mluhya wa Bungoma akikutana na Mluhya wa Busia wasalimiane kwa amani wakijua hao ni Waluhya. Hii mambo ya Mluhya Kakamega na Mluhya wa Busia na Mluhya wa Vihiga na Mluhya wa Trans Nzoia, tunataka tuachane na hiyo biashara. Venye natembea na sukuma Wetangula, natembea Wetangula ni mmoja, sukuma yeye mpaka kwa ukuta, usimwache. Wamekuwa kwa hiyo serikali 30 years, hakuna kitu amesaidia Mluhya. Hakuna industry iko Western Region, zilianguka zote. Mudavadi alikuwa hapo mbele, Wetangula alikuwa hapo mbele. Kama kuna watu wametumesi katika nchi yetu ya Kenya kwa viongozi wa Western, Mr. Speaker, na tuwaambie ukweli, ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Webuye Pan Paper imeanguka kwa sababu gani? Wetangula alikuwa hapo, Mudavadi alikuwa hapo.
Mumias Sugar Company wanasema ati Kidero alikula pesa. Mudavadi alikuwa wapi kama kiongozi wa Waluhya? Kwa nini Mudavadi akijua Kidero alikula pesa Mumias, kwa nini asisaini hizo document aende astaki Kidero kwa koti ya kwamba wewe uliangusha Mumias yetu? Wao nakujanga tu kwa media kusema ati Mjaluo ndiye aliangusha mashini. Uko na evidence, siuende kotini, sheria ichukue mkondo wake. Sisi tunataka tuongee na reason. Hawa viongozi wetu, angalia Mount Kenya, kampuni zimejaa. Kwa sababu gani? MP, ma MCA, senator, governor. Ikifika ni saa ya Mount Kenya kuweka kitu kwa meza, wanaungana pamoja. Wakati Mumias walisema tuko na sukari ya mercury imetoka nje imeingia hapa Kenya. Clever nani hawa Waluhya wetu walihangwa 5,000 5,000, wakapitisha hiyo sukari hata haina mercury 5,000 5,000.
Elfu hao ni MPs wa wapi?
Hao ni MP wa Western,
Wa Kakamega.
ma MP wa Western.
Wa Kakamega.
So Mr. Speaker, kwa Kakamega kwani iko Nyanza?
Kakamega. Na Salasya alitaja, Salasya alitaja.
Kakamega Salasya hakukuwa hapo, hata hakuwa hapo.
Alitaja hao MPs. Salasya alitaja MPs.
Salasya hata hakuwa ameingia parliament.
Alitaja hao MPs wenye waliongwa.
So Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya kama wabunge wa Mount Kenya wako na akili sana, wako na akili kubwa sana. Angalia Mount Kenya, zile kampuni ziko huko, kampuni ziko huko kwa sababu wabunge wao wanashughulikia watu wao. Kampuni haziko Nyanza, haziko Western kwa sababu wabunge wetu wanapenda kukula tumbo zao hongo. Wamesahau ya kwamba kuna yule raia ambaye amenichagua ananiakilisha hapo mbele. Kama wewe umechaguliwa kama mbunge, Gachagua juzi ameenda kutafuta bei ya majani kwa sababu kahawa na majani inapanda kwao. Na mimi nataka niambie serikali hii maneno lazima mfanye cost sharing. Western kuna sehemu inapandwa majani. Mimi nimeshangaa Mr. Speaker, nimeenda Gatundu, bei yenye inalipwa kule na huku ni tofauti. Mount Kenya bei iko juu, huku Western wameshukisha chini. Atu wanasema mchanga ya huku na mchanga ya huku ni kilo ni tofauti. Hiyo ni ujinga, hiyo ni mchezo wanacheza na akili zetu.
Na Wetangula na nani wako
Mimi nataka niambie Waluhya, mashini yetu ya Mumias, na mimi niliambia Mheshimiwa PK Salasya, na nimwambiaga kila siku abebe motion apeleke parliament. Sisi kama Waluhya tuko na bonus ya miwa, Wakikuyu wako na bonus ya majani, wako na bonus ya kahawa, Wajaluo wako na bonus ya samaki na omena, wapewe. Hii nchi kila mtu akule share zake zile zinatoka kwa rutuba ya shamba yake. Wajaluo samaki zinatoka huku zinaenda kukaguliwa Mount Kenya, Thika, zinatoka Nyanza mpaka inaenda kukaguliwa Thika. Hiyo upumbavu wa bunge wa Kenya wa Nyanza walikuwa wapi hiyo kitu ikipitishwa? Kila kaunti ikule manifesto ya nini yao, faida ya shamba yao, kula hiyo faida. Wakizua anapanda ndizi, kuna kampuni ya ndizi kule Kisii. Sisi hapa tu Mumias, Ruto amekuja amefuruga amefuruga. Yani hawa bunge wetu Mr. Speaker wanatakanga akitokea nyumbani kwa soko, vijana mko njaa, awapee 1,000 aende, awache mkipigana. But mimi Mr. Speaker nataka nikuashue, mimi kama Nuru Okanga, watu wa Kholera Ward kama wataniamini wanipee kiti kama MCA wao, hiyo assembly haitakalika, na mtu yoyote nitatoa motion apinge, atoki kwa hiyo floor, tapigana na yeye. Mimi nitakuwa natetea watu wangu, mstari wa mbele ni kupigania watu wangu. Nikitoka MCA niende kwa mbunge, hiyo parliament, kama Oscar Sudi atakuwa atajua mimi ni nani.
hapo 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 hapo.
Sisi tumechoka, na sisi ndio viongozi tunakuja kuwa hapo mbele. Mudavadi watatoka. Mimi Nuru Okanga, ile siku nitakuwa kinara wa Western, tanyorosha hiyo Western. Nawaambia free, tanyorosha hiyo Western, nitawanyorosha.
Mtu yoyote ni atajaribu nikileta watu pamoja, analeta mgawanyiko, nachoma boma yake. Nachoma. Hiyo ni for free. Hauwezi kuwa unafanya biashara na watu na hao watu wanaumia. Hiyo ni uchungu. Tunasemanga tu Wakikuyu ni wezi. Wakikuyu sio wezi. Wakikuyu wako na akili ya kufanya biashara na wanaenda kwa bank wanapewa loan, anaenda kufanya biashara. Mluya ukimpea loan, yeye anaenda kula samaki na wanawake, pesa inaisha. Mkikuyu anafungua biashara kwanza. Tunaonanga hapo Wakikuyu akitembeza madawa za mende, njugu za kumi kumi, tunawadharau. Huyo mtu ako na akili ya kurani hiyo biashara, na kuna biashara kubwa ameficha mahali anajidanganyishia kwa hii. Na Wakikuyu ameweka watu wao mbele. Wewe kama Mluya ukiapply loan na Njoroge huwezi pewa. Mkikuyu atapewa, wewe utanyimwa. Hiyo nishaifanya, nika-apply loan wakaninyima. So Mr. Speaker, enough is enough. Tunataka hii nchi yetu ya Kenya ifanyiwe kitu inaitwa cost sharing. Kila mtu apate haki yake, ndio kila mtu aridhike ako kwa serikali. Ukiweka kampuni tano Mount Kenya, weka tano Western, weka tano Nyanza, weka tano Mombasa, weka tano Kisii, kwa sababu weka tano Machakos, kwa sababu hao watu pia wanapiga kura na ni wapiga kura. And Mr. Speaker, hao viongozi wetu Waluya wanafanya sisi Waluya tunaaibika kila wakati. Tuko namba 2 katika nchi yetu ya Kenya. Mr. Wetangula ni speaker. Mudavadi wanasema ati sijui ni waziri wa nini, sijui hiyo akwato hapo tu kama sanamu. Ukiuliza Musalia Mudavadi tangu alipopewa hiyo kitu, alipikia yako Waluya chai wakakunywa, alikaribisha yako nani kwake?
Karibisha tu watu State House.
Tunataka wale Waluya ambao wanapigania makampuni Western Region. Mimi sitaki mtu anipee 100, lakini ukiweka kampuni pale Mumias ifanye kazi, itaandika ndugu yangu, itaandika shangazi yangu, itaandika mjomba, pesa itaanza kutembea na umaskini tutaondoa. Wenye Mount Kenya wanakaa, kila boma iko na ng'ombe ya maziwa na napier grass na mashine ya kukata hiyo napier grass, kila boma. Lakini huku nyumbani, Mr. Speaker, ukienda nyumbani unahurumia watu, na ndio unaona Waluya wanakaanga na hii maneno mbego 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 mbego. Ukiona mahali Mluya yako mbego, Mluya mbego, Mluya mbego, hiyo ni ukweli wa mambo.
Wewe wewe wewe.
Waluya na kuombaomba
Taja hawa watu.
mbego, nimesema Waluya general, Waluya, hiyo ukweli itakuuma, lakini nimekuambia.
Hapana, hapana, hiyo ni uongo. Hapana. Taja watu.
So Mr.
Taja watu.
Speaker, nataka ni summarize.
Yaani wewe ni mbego mbego.
Mimi ni Mluya, ndio nimesema Waluya, nimejiweka kwa hiyo kiatu. Najua hata ukikataa mimi najua. Wewe utakataa lakini mimi nakujua.
Malizia, malizia, malizia.
So Mr. Speaker, nataka kusummarize kuambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakupenda baba, na wewe umefanya hii nchi iko venye iko hivi. Saa zingine tukiongea hapa watu wanatuambia tutaingia kwa Subaru. Baba aliingia kwa Subaru akakaa kwa jela 9 years. Mr. Speaker, for information, nimekutana na askari ambaye alikuwa ile wakati wa Raila, tukakaa naye chini, akaniambia Raila yule mtu alikuwa anamngoja kwa seli ni Mungu peke yake. Maaskari wengi waliuliwa hiyo wakati kwa sababu ya Raila Odinga. Akaniambia walikuwa wanafanya kila kitu, wanajua kesho Raila Odinga ni marehemu, wanaamka wanakuta Raila Odinga ni mzima. Moi aliua watu wengi kwa sababu alishindwa kuua Raila Odinga. Na Raila Odinga ni spirit, ni Musa ambaye amebaki Kenya. Huyo ni Musa. Kifo yake Mungu atamtoa tu. Na mimi niliambia Ruto, kama wewe ni mwanaume, hiyo risasi ulipiga gari ya Raila Odinga, saa hii kama Raila Odinga angekufa na risasi, saa hii angekuwa amezikwa. Tungekuwa tunapimana nguvu, wale wamekufa wamekufa, wewe umekimbia, Gachagua amekimbia, Ndindi amekimbia, Kimani Ichung'wah amekimbia, Hizo takataka zote unakuanga nazo hapo mbele, zote zingekuwa zimehamia nje. Raila Odinga sio kuku utaua. Raila Odinga si MCA utaua. Raila Odinga ako na wafuasi milioni 52 wale wanamwamini. Ruto ako na nini? Kama Kenya tuko 52 na wafuasi wote ni wa Raila. Wewe unataka kuwa Raila, alafu next ni nini? Wewe Ruto uko na bahati. Hiyo risasi haikuguza Raila. Ako na bahati, Mr. Speaker.
Muonyeshe pale.
Wewe Ruto uko na bahati. Mimi kama Nuru Okanga, mimi ndio nasema uko uomba Mungu wako kila usiku na mchana. Uko na bahati, risasi haikugwaruza Raila Odinga. Risasi ingemgwaruza Raila atoke kwa gari na damu inatoka. Hata wewe tungehakikisha umetoka damu. Ruto, haki ya Mungu. Hii Kenya. Hiyo mimi na hiyo hata Ruto anajua. Hata alituma hiyo askari kubahatisha. Hiyo Ruto, for information Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker.
Yes.
Wewe asubuhi waamuke, breaking news, Raila Odinga Amolo Odinga apigwa risasi Thika, highway Thika. Hii Kenya inaweza kalika hii.
Haikaliki.
Wewe unaweza kaa hapa Kenya.
Haikaliki. Haikaliki.
Raila Odinga.
Haikaliki.
Raila Odinga si kama Stephen Kalonzo.
Wakamba hawezi toka.
Wanatoka kienda wapi? Watasema mtu wao ameisha, wacha tuzike. Raila Odinga ni simba. Mimi nakwambia Mr. Speaker, Ruto uko na bahati.
Si Nuru ndiye anasema, sio mimi.
Mishoni zako hazikufaulu. Ungepiga Raila Odinga risasi walai. I swear before God, ungetupea Raila mwingine ama wewe upotee.
Amesikia.
Hatungejua ati yeye ni president juu angeua watu wengi. Mwisho, Mr. Speaker, nimeona hapa kuna tu DCI tungine tunakuanga hapa. Kuna tu DCI tungine tunakuanga hapa. Juzi amenipigia simu akinifuruga furuga. Tena leo mpige simu. Mimi nawaambia na niliwaambia siku moja mkikuja kunishika mkuwa na mimi makini sana. Hiyo nawaonya, msifikirie ni jokes. Mkueni na mimi makini. Hiyo kunitisha, mnanitishanga, mnaniwekea bunduki kwa matako, mnaniwekea kwa kichwa, mnaniambia ati ambia bibi yako aombe sala ya mwisho. Siku ingine, aya, haki ya Mungu, siku ingine nitakwamilia hiyo steering hivi, hiyo ya gari hiyo, tukufa sisi wote. Na mimi nawaambia ukweli, mnafikiria na joke. Mkikuja mkuja mkiwa mmejihami mzuri. Mimi sio mtu hivi hivi mnatishatisha. Sasa hii mimi nimeona afadhali hata marehemu mwenye amezikwa anakaa maisha mzuri. Kukufa ni lazima na nitakufa na mmoja wenu. Hiyo tabia yenu nimewazoea na nimeona mmenizoea. Na mimi sitaki mazoeano. Tumezoeana nyinyi. Mnapiga piga simu yangu ovyo ovyo mkinitisha. Endeleeni kunitisha, lakini ile siku mtanikujia, mtajua niko na makende ngapi? Mbili kama yenu. Hakuna mtu ako DCI ako na makende nne, kila mtu ni mbili. Na tutakutana kwa hiyo gari. Walai, hiyo vitisho yenu, hiyo vitisho. Wewe, hiyo vitisho. Mr. Speaker kwa wapi? Koome. Mimi nataka nimalizie kwa Koome. Mambo ya mauaji imezidi na Koome amenyamaza. Mambo ya mauaji imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Ingekuwa ni mtu mwingine wangekuwa anapiga kelele. Mambo ya mauaji Koome, usiposhughulikia mambo ya mauaji ujiuzulu uende nyumbani. Hapana kuja kwa media kutoa sauti kama ya mumama hapa. Wewe ni mumama. Koome na Kindiki wewe. Msaidie wa Kenya. Mwache kutoa tu sauti hapa kama tupanya tunalia huko chini ya kitanda. Kindiki na Koome. Nyinyi ni serikali, lakini mimi nataka niambie Kindiki, waje kusemanga tu tutakujia hao watu. Jitokeza wewe mwenyewe waendee.
Sasa mtu akinipea Kindiki mimi na Kindiki mkono tu ngumi, anaweza nipiga kweli? Kindiki anaweza piga mimi? Acha Mungu mimi Kindiki, wewe Kindiki. Kindiki, mimi Mluya, mimi ni Mluya. Kwani wewe Wacha tukuja uongee.
Piga ngumi.
Wewe.
Nuru kuja.